Nikukaribishe sana ndugu yangu unayenitazama. Naendelea na part 2, pendo lisilo na unafiki. Pendo lisilo na unafiki ni lile pendo ambalo unampenda mtu lakini hautarajii faida kwake. Yaani wewe unakuwa unaishi kwa ajili ya watu wengine kama Yesu alivyotuagiza kwamba yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu na sisi hatuna budi kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa pendo lisilo na unafiki ni pale unapomsaidia mtu lakini hautarajii faida kwake. Yaani unamsaidia kwa faida yake. Ndio pendo lisilo na unafiki. Kabla hatujasoma neno tuombe kidogo kwanza. Namshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa rehema na utukufu. Asante kwa wakati huu ninapata kibali cha kuongea na mtazamaji au msikilizaji wangu. Naomba sana neno litakalo zungumziwa, litakalo tafakari, likatujenge, likatuimarishe, likazidi kuendelea kutupa nguvu, kutupa mchocheo ndani yetu, ili tuzidi kuendelea kubadilika na kukuelekea wewe, tazama, kukujua sana na kufikia kimo cha Kristo. Mungu wetu tusaidie, kaa pamoja nasi kuanzia sasa tunapoanza hadi mwisho wa kipindi. Naomba haya yakapate nguvu kupitia katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen, amen, amen. Leo tusome hii Mathayo sura ya 5 kuanzia Mathayo 5 kuanzia mstari ule wa 43 hapa. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Umesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yesu anatuambia tuwapende adui zetu, tuwaombee wanaotuudhi. 45. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ili tuweze kuwa watoto au watoto wana watoto wa Baba yetu aliye mbinguni, tuwapende adui zetu na kuwaombea wanaotuudhi. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo ili tuwe wana, yeye Baba yetu au Mungu, yeye huangazia jua na huonyeshea mvua wema na waovu. Kwa hiyo ili tuwe wanawake lazima tuwapende wanaotuudhi na kuwaombea. Tena hapa anaendelea kusema kwamba maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Watoza ushuru nao wanafanya haya. Kwa hiyo tukiwapenda wanaotupenda hatufanyi jambo la ziada. Sisi waliompokea Kristo ambao tunaishi maisha ya Ukristo wenyewe tunaomfuata Kristo, lazima tuwapende wanao, ili tuwe wana kweli kweli, tuwe wana kweli kweli na tuwe wa Kristo. Lazima tuwapende wanaotuudhi na kuwaombea. Tukiwapenda wanaotuudhi na kuwaombea ndio tunafanya jambo la ziada, ndio tunafanya jambo la ziada, ndio tunafanya kitu cha ziada, tunawazidi wale. Ila tukiwapenda wanaotupenda tu na kuwachukia wanaochukia, hapo tutakuwa hatuna tofauti na watu wana wa ulimwengu, hatuna tofauti na watoza ushuru kama alivyoandika hapa. Na watoza ushuru wanafanya hivyo, mtu akimletea kitu na yeye anamrudishia, na watoza ushuru nao wanafanya hivyo. Lakini sisi wana wa nuru, sisi wana wa nuru lazima tuoneshe kitu cha zaidi, kitu cha ziada. Hapa anaendelea, watoza ushuru wafanye hivyo. Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mkiwaamkia ndugu zenu tu, tukiwaamkia ndugu zetu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Tunatenda tendo gani la ziada? Kwa hiyo lazima tujiandae kutenda tendo la ziada. Wana wa Mungu lazima tufanye tendo la ziada ya wale wa ulimwengu wanavyofanya. Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tutakuwaje wakamilifu? Kwa kufanya vitu vya ziada. Upendo tunafanya zaidi, Ndio maana alisema kwamba akukimbizaye maili moja ongeza ziwe maili mbili, akunyang'anyaye, akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la kushoto. Alimaanisha kwamba ukiwa unatenda jambo jema uongezee mara mbili yake, na huo ndio ukamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo tukifanya jambo jema kwa watu wanaotufanyia jambo jema, tunakuwa tufanye kwa ziada. Ili tufanye kwa ziada, lazima tufanye jema kwa wale pia wanaotuudhi, wote kwa umoja wao, kwa maana Mungu Baba yetu wa mbinguni yeye anawatendea jema, anatufanyia wema wote, wana wa nuru na wana wa giza, wote wema na waovu, anawanyeshea mvua na kuwaletea jua. Kwa hiyo huo ndio upendo usiokuwa na unafiki. Neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Nawatakia ibada njema ya siku ya leo. Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.